Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, tukiwa katika nchi ya Burundi, yako maneno nataka niyazungumze. Kumekuwa na maneno mengi yakizungumzwa aidha mitaani, lakini pia na watu wengine ambao ni watu wa imani yetu ya dini ya Kiislamu, wakisema kwamba Dr. Kagufa anaendesha matibabu ambayo ni ya kishirikina. Kwanza hili moja nataka niwaondoe wasiwasi, lakini pia kuwatambulisha mashehe ya kwamba Dr. Kagufa amejikita katika imani ya dini ya Kiislamu. Mimi sifanyi matibabu ya kishirikina hata siku moja, ila matibabu nayoyafanya ni ya kupata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, tunaye mzee wetu hapa, wote mnamuona. Mzee wetu huyu ana matatizo ya miguu. Sasa kama ana matatizo ya miguu, kwa utaratibu mzuri ni kwamba huyu mzee atakiwa atibiwe. Miguu yake inauma sana na anakosa amani. Sasa tukirejea katika vitabu vyetu, na sisi kama tumepewa taaluma hii ya tiba, huyu mzee tumwache hivi hivi aweze kupoteza maisha yake au tumshughulikie? Na kama ni kumshughulikia, maana yake tunafanyaje? Ni mimi natakiwa niwajibike, kwa sababu mimi ndio nimepewa taaluma hii na Mungu. Sasa lakini si hivyo tu, matibabu ya wazee kama hawa, matibabu yao ni matibabu bure, isipokuwa kama kuna sehemu ambayo anaweza kahitaji kuchangia, kama kuna vifaa ambavyo sina, kama vile dawa za Kiarabu, ndio anaweza kuchangia kwa maana ya kununua vifaa, au vijana wake au ndugu zake. Lakini mimi kama mimi lazima nijikite kumsaidia kwa matibabu bure. Sasa kama ninatoa matibabu bure kwa ajili ya wazee wetu, wajane na mayatima, huo ushirikina unatokea wapi? Nafanya kazi ya ushirikina au nafanya kazi ya kupata thawabu? Hilo ni la kwanza. Dawa kama mnavyoiona hii hapa ni dawa ambayo ya Kiarabu au dawa za Kisuna. Ni dawa ambayo ndani yake haina kitu kingine. Na bahati nzuri kama mnavyoona mimi huwa sivai makorokoro. Yale ambayo yanaweza kaashiria masuala ya kishirikina. Sawa? Dawa hii ni dawa ya Kisuna. Sasa tunataka tupate fatwa nzuri kwa mashehe. Dawa hii ya Kisuna ni ushirikina au mimi kumtibu mzee huyu bure ni ushirikina, au mimi kuwajibika mimi mwenyewe kama mimi kwa ajili ya kuwasaidia wazee wetu ni ushirikina, au ushirikina ni nini? Kwa hiyo niwaombe sana kwa wale mashehe ambao wengine wanaweza kawa wanaitwa ni mashehe hawajawa na elimu katika masuala ya tiba, waendelee kuwa wapole na watafute elimu ya tiba. Usiseme ushirikina hali ya kuwa wakati mwingine elimu yake hauna. Ni vizuri sana ukaitafuta elimu kisha ukajua ushirikina ni nini. Mtume anatushauri anasema, ukiitafuta tiba au ukitafuta elimu, basi hata kama elimu itakuwa iko China, ifate elimu ili uweze kwenda kujifundisha na kuweza kuijua elimu hiyo. Sasa hii ni elimu ya tiba na dua za kisuna ni halali. Ndio maana Mwenyezi Mungu ameumba miti, lakini bado Mungu akasema kila ugonjwa una dawa yake. Kwa hiyo sisi tufanye kazi ya ushirikina, bali tunafanya kazi ambayo Mungu anaitaka. Na wito wangu, ninaomba wataalamu wote wa tiba asili na tiba mbadala, wao wanatumia dawa za kisuna au tiba za namna yoyote, wajikite sana kuwasaidia wazee wetu, watu wazima, wajane na mayatima, ili waweze kupata thawabu ya Mwenyezi Mungu. Tuache ule uganga wa kuwafanya wazee wetu vitega uchumi. Na kwenye hili mtanichukia sana, tazungumza dunia nzima. Tuache kuwafanya wazee wetu kuwa vitega uchumi, kwamba mzee huyu sasa upate sehemu ya kutaka kupata fedha. Wazee hao wanahitaji kupata matibabu bure, na ndiyo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata wewe unayenisikiliza, ndugu yangu, shekhe wangu, mwalimu wangu, wewe hujaipata elimu kwa gharama kubwa, umepata hiyo elimu bure. Watumikie Waislamu. Lakini kama ni wewe ni mchungaji, wewe ni padri, elimu hiyo hujaipata kwa gharama kubwa. Hebu watumikie waumini kwa ufasaha, watumikie bure, ndicho Mungu anachokitaka. Tusipotoshe watu na tusiwatelekeze wazee wetu. Siku ya mwisho tutakwenda kujibu. Siku ya mwisho tutakwenda kujibu wazee wetu mayatima na wajane. Asilimia kubwa ni kuwapa swadaka. Toa swadaka kwa ajili ya wazee wetu, lakini usipotoshe watu. Toa swadaka ili uweze kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, dunia na ulimwengu kwa ujumla wake, Mimi Dr. Kagufa nafanya kazi ya Mungu. Nahitaji mniombee dua. Ninajua nafanya kazi hii ni ngumu sana. Wataalamu wale wenye kufanya vitega uchumi kwa wazee wetu, mama zetu, mayatima na wajane, hawawezi wakanipenda. Watazungumza maneno mengi na kuzua vitu vingi. Wataleta elimu ambayo haipo katika vitabu. Wataleta fatwa ambazo hazina msingi. Kwa hiyo mimi ninajua nachokifanya na Allah ndio shahidi. Kama nafanya kazi ya kupata thawabu, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Kama nafanya ushirikina, Allah ndiye anayejua. Lakini mimi najua nafanya kitu ambacho kinachotakiwa na nafanya kazi hii kwa kujitambua. Ninaamini wote wana Burundi wanafahamu. Jamani, ni kweli sio kweli?
Kweli.
Naomba hicho kitambaa. Nipe hicho kitambaa. Na mtaona kazi nayoifanya. Mimi nafanya kazi hii kama daktari naipaswa kuwajibika, nafanya kazi hii kwa mzee wangu. Kwa hiyo ninamkanda huyu mzee ili muone, je, huu ni ushirikina au ninafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Lakini we mganga mwenzangu, unaweza kufanya hivi? Au tu utataka upate fedha, mzee huyu unamwambia akupe 500,000 milioni, alafu kisha unajiondokea zako. Kwa hiyo mimi nafanya hivi ili mzee wetu aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Yale mafuta ya kumpaka uliweka. Naam, lakini baada ya hapo sasa, ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, nadhani sina mengi ya kuzungumza zaidi ya hayo. Niwaombeni dua zenu, mniombee dua. Na baada ya hayo niseme wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.